Ni mwendelezo wetu wa vipindi vya unajimu wa nyota ambavyo vimekuwa vikifuatiliwa katika chaneli yetu ya YouTube. Vipindi vyetu ni vipindi vinavyoelewesha jamii na kuweza kuwapa mwanga wa kujitambua kunyota, kujua mambo mbalimbali. Kwa wale wenye matatizo mbalimbali, labda wanahitaji kazi, hawajapata kazi muda mrefu, wanahitaji kuolewa, wanahitaji kujua ndoa zao au nyota zao ziko vipi na shida zao na wapenzi wao ziko vipi, nyota zinapatana au hazipatani, zina mambo ya kupingana. Ni sisi hapa tunaweza tukakuelewesha na kukushauri na kukupa ushauri mzuri kuweza kukaa na mpenzi wako na ukadumu na ukaweza kufurahia uhusiano au ndoa yako. Siku ya leo nataka nizungumzie jinsi ya kuweza kuiheshimu ndoto mbaya katika ndoto ulizoota. Unatakiwa uiheshimu ndoto mbaya katika maisha yako, kwa sababu ndoto mbaya zina maashirio mabaya, zina maashirio makubwa. Lakini kwa mtu ambaye haifahamu ndo anatakiwa asikilize vipindi vyetu kwa makini. Siku ya leo naelezea madhara ya ndoto mbaya kama nilivyokwisha kuelezea. Elimu ya ndoto mbaya na ndoto nzuri ni pale muotaji anapoota halafu anashindwa kujua tafsiri ya ndoto yake. Kumbuka, kuashiriwa kwa ndoto mbaya mara nyingi ni maono makubwa ambayo unaletewa kabla ya lile tukio baya halijaweza kukufikia. Kuna baadhi ya watu wanaota ndoto, lakini kwa sababu hajui tafsiri ya ndoto yake, anakuwa anashindwa kujua kesho na siku zinazofuata ataweza akapata tukio gani, anaweza akakutana na kitu gani. Kumbuka hizi elimu za ndoto zimeweza kuelezea vitu vingi. Unaweza ukaashiriwa kitu kibaya na kikatokea kama ulivyokiota kwa mtu mwingine ama kwako mwenyewe. Na ndoto hizi mbaya, mara nyingi watu wengi wakiota ndoto mbaya wanataka kujua tafsiri ili aweze kujua atafanya nini. Unakuta mtu ana kesi mahakamani, anaota ndoto ambazo zinamwashiria matukio mabaya, lakini hajui kama zile ndoto zinamwashiria kwamba atafungwa au ataachiwa kuwa huru, atapata tatizo kubwa au hatapata tatizo kubwa. Kumbuka hii elimu ya ndoto imeweza kutolewa siku nyingi, miaka na miaka, mababu na mababu, katika simulizi za asubuhi watu walikuwa wakisimulia kwamba nimeota hivi na hivi, na wale wazee au wakubwa wanaosikiliza zile ndoto zenye upeo mkubwa wanaweza kukusaidia kujua tafsiri. Nakumbuka vile vile watu wa zamani wengi walikuwa wanajua tafsiri za ndoto, japo hawakujua tafsiri za ndoto kuzielezea vizuri. Ukimweleza bibi au babu, mimi nimeota hivi, au mama, kwa nini nimeota hivi, atakwambia mbona hii ndoto mbaya? Kwa nini anasema hivyo? Kutokana na uzoefu wake wa kujua ndoto na faida zake. Na mara nyingi ndoto mbaya zimeweza kukuingiza katika matatizo, huenda kutokana na upeo wako au maono yako au nguvu ulio nao, ukawa unaashiriwa jambo kubwa kabisa ambalo unaweza kuliepuka, lakini wewe ukashindwa. Kuna baadhi ya ndoto unaweza ukaota mtu anakwambia, kwani ulikuwa unataka kufuatilia kitu gani? Wewe unafuatilia hiki sijui nini, anaambia acha. Au kama unasafiri anakuambia usisafiri. Kumbuka hivi ni vitu ambavyo vipo na vinaendelea kwa jamii na vinazunguka, na ni vitu ambavyo vinafundishwa. Kwa hiyo tunashauri watu waweze kujua elimu ya ndoto na faida zake. Karibu kufuatilia ndoto zetu na tafsiri za ndoto mbalimbali zilizoko kwenye chaneli zetu, na ukizikosa basi tutakushauri utupigie simu ili kufata maelekezo ya jinsi gani unaweza kupokea tafsiri ya ndoto yako. Usiogope wala usijali, simu zinapokelewa masaa 24. Kwa hiyo uko huru kupiga simu na kuweza kupatiwa majibu yako kwa kufata utaratibu tuliojiwekea. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthumu, na namba zetu zitapita hapo, mtatupigia. Kumbuka ofisi zetu ziko Tanzania, Dar es Salaam, maeneo ya Kifuru.